Basi ninawasalimuni nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Katika siku hii ya leo, siku ya Jumatano, tutatafakari kwa pamoja Zaburi ile ya 100, nami nitaisoma katika jina la Bwana. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha. Njoni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana unayestahili sifa zetu na tukuzo lote. Na hata katika siku hii ya leo katubariki kwa neno hili, kwa zaburi hii, katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amin. Ndugu zangu, zaburi hii ni zaburi kama tunavyofahamu, ni zaburi ya shukrani na sifa, na tumeizoea, tunaikuta kwenye liturujia zetu za ibada, tunaiimba kwenye nyimbo. Inabeba maneno mazito sana, na kama unavyoiona ni kama inafanya jumlisho ya zaburi zote za shukrani na sifa. Zaburi hii ya 100 inahitimisha mtiririko wa zaburi za shukrani na sifa ambazo ukiangalia kwa ujumla wake ni kama zinaanza katika Zaburi ile ya 92, na hapa ni kama inahitimisha mtiririko ule, na ndio maana nikasema kwa mtazamo wangu mimi ni kama sasa inajumlisha, inafanya ufupisho wa zaburi zile zote zilizotangulia katika mtiririko huo nilioutaja. Kwa kifupi sana, zaburi hii ni majibu kwa maswali ya msingi juu ya uhusiano wa mwanadamu na Mungu, uhusiano ambao unatakiwa uwe wa kipekee sana. Zaburi hii inajibu maswali kama matatu hivi ya msingi. Kwa nini tunahitaji kumshukuru na kumsifu Bwana? Na tunatakiwa tufanye kwa jinsi gani ili kumshukuru? Na tunapofanya hivyo ifanyikeje na kwa jinsi gani? Kwa hiyo ni zaburi ambayo inajibu maeneo maswali hayo yote na mengine madogo ambayo unaweza kuyatengeneza, na kama msomaji akisoma ataona tu ni kama mwandishi au mwimbaji huyu ana swali lililoulizwa lakini halikuonekana hapa, lakini linakuja na majibu yale, na inakuja kwa kweli katika mtiririko huo, kama mtu ambaye yuko kwenye dialogue, mtu yuko kwenye mazungumzo, mahojiano na mtu anayeuliza maswali. Zaburi hii mwanzo wake kabisa ni kama miongoni mwa zaburi adimu sana ambazo zinaanza kwa mwaliko mpana, mwaliko mpana kwa dunia yote, sio kwa taifa la Israeli tu, kwa dunia yote. Zipo zaburi chache sana ambazo zinaweka hiyo kwa upana wake, au zinafungua milango na kuleta mwaliko ule hata kwa mataifa kuweza kuhusika katika utaratibu wa ibada kwa Mungu wa Israeli. Na mfano mzuri katika miongoni mwa zaburi kama hizo, nikitaja tu, ni ile ya 117 ambayo nayo ukiisoma ni kama inatoa mwaliko wenye sura kama hii ambayo tumeiona hapa katika Zaburi ya 117. Unaweza ukaona, haleluya, enyi mataifa yote msifuni Bwana, enyi watu wote mhimidini, maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Na unaangalia maneno yale baadhi yanatokea katika Zaburi hii ya 100. Neno la kumhimidi Bwana, kulihimidi jina la Bwana inatokea pale, na uaminifu wa Bwana unatajwa kwa namna fulani.
Kwa hiyo ni zaburi ambayo inatoa mwaliko mpana mwaliko mpana kwa mataifa yote kuweza kumshukuru au kupiga shangwe kwa ajili ya Bwana, kwa maana ya kwamba zaburi hii inakiri au inaonyesha ukiri kwamba Mungu si Mungu wa taifa la Israeli tu. Mungu ni Mungu wa watu wote wenye mwili, wa wale wote wenye mwili. Na tena tunaweza tukaenda mbele zaidi na kusema Mungu ni Mungu wa uumbaji wote. Na kwa hiyo ni zaburi ambayo ina mtazamo ule mpana, na ni zaburi chache ambazo zinaonekana kuonyesha sura hiyo. Sasa tukiangalia kwa kifupi katika mstari ule wa kwanza na mstari ule wa pili, ndipo tunaona kwamba nini kifanyike. Swali lile la nini kifanyike tunaliona pale: mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Na ni kama vile mtunzi alipokuwa analeta maneno haya au anaelekeza ni kwa jinsi gani basi watu wafanye. Kinachofuata ni kama akagundua kwamba kuna haja ya kuuliza swali, ni kwa nini tumfanyie Bwana shangwe dunia yote? Kwa nini tumtumikie Bwana kwa furaha? Kwa nini tuje mbele zake kwa kuimba? Kwa hiyo unaona ametangulia na maneno yale, lakini kule kunakofuata sasa ni kama mtiririko ambao unajibu maswali hayo ambayo nimeyauliza. Ndugu zangu, katika wimbo huu na katika mistari hii miwili ya kwanza hakuna maswali. Ni kwamba mwandishi au mwimbaji anatualika kikamilifu kabisa kujumuika katika kupiga shangwe. Dunia nzima ipige shangwe kwa ajili ya Bwana. Na unaweza ukaona, na mimi nimeunganisha ile, kwamba kuna namna nyingi za kupiga shangwe, na shangwe ile ambayo inaalikwa kupigwa na dunia nzima ni sehemu ya utumishi, utumishi wa furaha kwa Bwana, utumishi wa furaha kwa Bwana. Na njia rahisi ya kuweza kuonyesha utumishi huu wa furaha kwa Bwana ni kwa njia ya kuimba. Hakuna mahali ambapo furaha inaweza kutiririka kwa namna yake kama katika kuimba. Ni kweli katika nyimbo, hata katika zaburi hizi kuna zaburi za huzuni, kuna zaburi za maombolezo, kuna zaburi za hivi, lakini kama jinsi zilivyo hivyo basi kuimba imekuwa ni sehemu, njia rahisi sana ya kuweza kueleza hisia na jinsi moyo wa utu wa ndani ulivyo. Kwa hiyo kuimba kumekuwa ni njia inayojulikana sana katika kujieleza na hata katika kumtumikia Bwana. Katika kumtumikia Bwana, njia hii ya kuimba. Na ndio maana unaona hata katika ibada nimewahi kuingia katika kanisa fulani, kila kitu kinaimbwa, kuna kuimba, kuna kuimba, ni kuimba, ni kuimba. Ule mtiririko na mbubujiko ule, lakini kwa utaratibu, sio kwamba ni kupiga piga kelele, hapana. Mpaka unaona kwamba kweli unaletwa karibu na Mungu kabisa. Kufanya shangwe kwa Bwana inapasa, na huyu kwa hiyo anachukulia kama kitu ambacho hicho hakina maswali. Na utumishi kwa Bwana ni kitu ambacho lazima kinafanyika, lakini anaweka katika Zaburi hii, na hii ni kama anafunga kwamba katika hali zetu zote tunapaswa kumtumikia Bwana kwa furaha, katika furaha, katika huzuni, katika kila kitu. Sasa hapa furaha inachukua ile tunaita universal meaning, kwamba inachukua na hali zingine zote. Ni kama vile kusema kwamba katika hali zetu zote inabidi kujikabidhi kwa Mungu. Na nimewahi kuzungumza siku moja kwamba maisha yetu yote ni ibada. Maisha yetu yote yanatakiwa kuwa ni kama utumishi wetu, kujitoa kwa ajili ya Bwana katika hali zote, katika furaha, katika huzuni, Furaha kwa maana ya kwamba moyo ukiwa umechangamshwa na mambo yanayoburudisha, na vile vile katika hali ambazo tunaona tuko chini. Kwa wale wanaomjua Bwana siku zote ni siku za furaha. Paulo akasema shukuruni kwa kila jambo, na ni kwa mazingira yale, iwe kwa hali iwayo yoyote, tusisahau tukajitoa mikononi mwa Bwana, na tena kushukuru kwa furaha kabisa, kwa furaha kabisa kwamba Bwana, hili ambalo linanikuta kwa wakati huu ninalipokea kwa shukrani, na tena pasipo masononeko. Wakati mwingine kunyanyua kichwa kama wakati ule Ayubu alivyojaribu kujichangamsha hata katikati ya kughilibiwa na marafiki zake, lakini kunyanyua kichwa na kusema ikiwa limetoka kwa Bwana analipokea kwa furaha. Ni moyo wa kipekee. Kwa hiyo Zaburi hii inabeba mambo makubwa sana, inabeba mambo makubwa sana. Na kwa hiyo mistari hii miwili ya kwanza inaonyesha kwamba ni kitu gani kiweze kufanyika. Kumwendea Bwana kwa hali zote, ikiwa sisi tunamtambua Bwana, kumwendea Bwana kwa furaha, kumtumikia Bwana kwa furaha, kwenda mbele zake siku zote kwa kuimba na kuimba kule. Ukiangalia katika jumlisho hili lote, mstari ule wa pili ni kama unazungumza juu ya shukrani za sifa au shukrani za furaha ambazo ndizo tunatakiwa kwenda nazo mbele za Mungu. Katika sehemu ya pili, ukiacha swali hilo ni nini kifanyike, kwa hiyo mstari ule unaofuata sasa ni kama kuna amka swali ya jinsi ya kufanya, kwa tutafanya fanyaje au ni kwa namna gani? Na mwandishi wa Zaburi katika wimbo huu anajibu kwamba tunafanya hivyo kwa sababu tunajua kwamba Bwana ndiye Mungu. Yaani tunapomwendea kwa hali hiyo, kwa hali zozote, uwe una huzuni, moyo ni mzito, uwe lakini katika uzito ule una nguvu na ujasiri wa kuimba kwa shangwe, kuamsha sauti ya shangwe katikati ya mambo hayo, kuweza kunyanyua sauti ya shangwe kwa ajili ya Bwana. Jambo hili ni jambo la kipekee sana. Siri hii hebu jaribu kuiona katika maneno yangu haya, na ninaomba Roho Mtakatifu azungumze. Katika dimbwi la giza, kuamsha sauti ya shangwe. Katikati ya dimbwi zito, unaogelea katika shida, kuamsha sauti ya shangwe, na ule wakati ule kuufanya kwamba ndio utumishi wako wa furaha kwa Bwana. Maana anapokuwa amekupa vitu vizuri na vinono, hakuna kipya utakapofurahi katika mazingira yale. Kwa hiyo mtunzi wa Zaburi huyu tunasema kwamba anazungumza kwa mambo mawili, jambo lisilo na mwisho, yani mtiririko wa maisha yako yote na jinsi hali zote zinavyokujia, bado kuweza kumfanyia Bwana shangwe. Ikiwa ni uko juu sana kwenye kilele cha furaha, uko chini sana katika dimbwi la huzuni, lakini katika nyakati zote bila kubadilika, kumtumikia Bwana kwa furaha na kwenda mbele zake kwa kuimba. Unaonaje kuimba wimbo wa sifa na furaha mbele za Bwana wakati uko katikati ya maumivu na mapigo na misiba? Unaonaje? Paulo na Silas walifanya vile kule gerezani. Huyo ndio mtu wa Mungu, na ndicho anachokisema. Siri kubwa iko hapo anayozungumza huyu mwandishi wa hii Zaburi. Kwa hiyo sio maneno tu ambayo tuna ni kwa juu juu. Ufikiri katika vitu tunasema kwamba timeless, endless, jambo ambalo halina mwisho, mtiririko usio na mwisho katika maisha yako, katika hali zote, kumwimbia Bwana kwa shangwe, kuamsha sauti za shangwe, na vile vile kumtumikia kwa furaha katika hali zote, kuja mbele za Bwana kwa kuimba. Tunaweza kuona tabasamu lako katika machozi. Bwana asifiwe sana. Kuliona tabasamu lako katika machozi, na hii ni jambo la muhimu. Sasa sehemu ya pili ndio ile ya kutaka kujua kwa nini iwe hivyo. Na hapa panakuja neno wazo lingine kubwa linalobeba maana kubwa sana. Kwa nini tumfanyie Bwana hayo? Kwa sababu tunajua kwamba yeye ni Bwana, ndiye Mungu peke yake. Yeye peke yake ni Bwana, yeye peke yake ndiye Mungu.
Na Bwana ile inayoandikwa kwa herufi kubwa, tukitaka tunaweza kuibold na kuipigia mstari. Kuna vibwana vingi duniani, lakini huyu ndiye Bwana. Tunajua, na mwandishi anasema tunafanya hayo, tunapeleka shangwe zetu, tunapeleka utumishi wetu, tunakwenda mbele zake kwa kuimba na kurukaruka, kwa sababu tunajua kwamba yeye ndiye Bwana na yeye ndiye Mungu peke yake, Mungu aliye juu ya miungu mingine yote. Na zaidi ya hivyo, tunajua amefanya kitu kimoja kwetu, ndiye aliyetuumba na kutufanya sisi tu watu wake. Na si kwamba ametufanya tu kwamba ni watu wake ambao tunazurura zurura huko na huko, lakini na kutulisha. Anatujua kwamba sisi ni kondoo wa malisho yake. Anashughulika na sisi katika hali zetu zote. Katika lile dimbwi la huzuni ninalozungumza, anakwenda kule na sisi, anatuchunga kule. Sasa kama anatuchunga kule, hata tukiwa naye kule, basi tumuimbie, tumuamshie, tumnyanyulie hizi nyimbo za shangwe, tumpigie shangwe hata kule, kwa sababu kama tunajua yuko na sisi kule, kwa nini basi tusimpigie shangwe kule? Na kama tunajua tuko na yeye kule, maana kila tulipo na Mungu wetu, pale ndipo ulipo utumishi wetu. Kwa hiyo basi kama yuko na sisi hata katika hali hizo, tumtumikie hata huko, tena kwa furaha na kwa kuimba huko katika madimbwi hayo ya chini sana. Mara nyingi tumezoea nyimbo za sifa na nini ni kubujika pale ambapo tunafikiri kwamba tumefanyiwa mambo makubwa. Ni wangapi ambao wanaweza kutoa shukrani za huzuni zao? Lifikirie sana hilo. Na mwandishi huyu anatupa changamoto kubwa sana juu ya kumjua Mungu wetu. Tunayafanya haya kwa sababu tunajua. Kwa hiyo hatufanyi tu kienyeji. Kuna watu ikiwa ibada yako ni ibada ya mazoea, siri hizi kubwa hutaziona na wala hutazijua kamwe. Utakwenda kila siku hivyo hivyo ulivyo, unafanya kama desturi inavyotaka. Tena huna haja hata ya kufikiri na kuweka moyo wako huko, maana si liturujia tu ipo, unasoma tu mtiririko huo ulivyo. Lakini huyu mwandishi wa Zaburi hii anatukumbusha, you have to be mindful. Tuwe kwa kutambua kabisa, kwa kutambua, kwa kujijua kwamba tuko mbele za Bwana. Na haya ni maarifa, huu ni ujuzi, kuyatambua yale yaliyotangulia utumishi wetu, kwa nini tumuinulie Bwana shangwe na nini, yanafanyika kwa sababu tuna ujuzi wa kutosha juu ya Bwana. Kwa hiyo Mungu wetu, hata huyu mwenyewe mahali fulani mwandishi wa Zaburi anasema imbeni kwa akili, sio kuropoka ropoka tu, sio mambo ya juu juu tu, hapana. Kumwimbia Bwana kwa ujuzi. Na hapa maana yangu ni kwamba kwa kujua kabisa kabisa, kwa kumjua Bwana kwamba huyo ndiye Mungu, na kujua kabisa kwamba nafanya hayo kwa sababu mimi nisingekuwepo kama yeye asingenifanya mimi niwepo. Ameniumba, mimi ni mtu wake, na tena sio kwamba ameniacha kuwa ni mtu wa kuzurura tu ulimwenguni, ananilisha mimi, ni mtu wa malisho yake. Ujuzi huu unapokamata utu wetu wa ndani, unakuwa ni sababu kubwa ya kutufanya tumfanyie Bwana shangwe, tumtumikie Bwana kwa furaha na kuja mbele zake siku zote kwa kuimba. Maisha yetu yatakuwa ni nyimbo siku baada ya siku. Maisha yetu kila siku, kila saa, kila wakati. Sio saa zile za ibada kikundi kinaposimama mbele, hapana. Lakini maisha yetu yote mazima yanakuwa ni maisha ya utumishi, ni maisha ya shangwe kwa Bwana, ni maisha ya kumwimbia Bwana. Ndio ile ambayo nimewahi kuisema katika moja kati ya mafundisho yangu kwamba ni ibada, maisha yetu yote ni ibada. Jueni kwamba ujuzi huu, jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Jambo hilo ni muhimu sana. Sasa tunafanyaje hayo? Ndipo inakuja katika mstari ule wa 4. Inakuja katika mstari ule wa 4. Basi ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu.
Mshukuruni, lihimidini jina lake. Na pale napo inachukua maneno ambayo nimekwisha kuyafanya, kuingia malangoni mwa Bwana kwa kushukuru. Tuna katika vipindi vile vya Advent kuna lugha hizi za kunyanyua malango. Inukeni enyi malango, mfano wa malango ya hekalu, na tuifanye, tuibinafsishe ile, tuibinafsishe, na ndiyo kusudi kubwa la mwandishi hapa, wewe kuwa ni malango ya hekalu la Bwana. Na Paulo anazungumza juu ya sisi kuwa kama hekalu la Mungu. Sisi utu wetu na hali zetu zote katika kumwamini Bwana Yesu, sisi kuwa mfano wa hekalu, miili yetu kuwa kama hekalu. Na kama ni hekalu, basi malango yake yanyanyuke kwa kumshukuru Bwana. Na ndani ya hekalu hili kuna nyua kule ambapo ndipo Walawi na nani walivyokuwa wanapiga matarumbeta yao na mziki mzuri. Na kwa hiyo maisha yetu katika ukumbi ule wa ndani, katika nyua zile za ndani, ndani yetu kujae nyimbo za sifa za kumshukuru Mungu. Ni mkazo wa mambo yale ambayo nimetangulia kuyazungumza. Ndugu zangu, mna siri kubwa sana katika Zaburi hii, sio kama ambavyo tunaiparuza paruza tunapoizungumza. Na ndipo linakuja neno moja kubwa sana pale, lihimidini jina lake. Na neno zuri sana ambalo tunalifahamu la Kiebrania pale, baraku, baraka ambayo tunaisema kwa Kiswahili ni neno ambalo ni zaidi ya jinsi tunaizungumza. Kulibariki jina la Bwana. Kulibariki jina la Bwana kama tunavyofahamu inaonyesha mambo mengi. Kwa sehemu kubwa inaonyesha unyenyekevu, kushuka na kushuka mbele za Bwana, kuonyesha unyenyekevu na kumuinua Bwana, kumuinua Bwana katika kiwango cha juu. Na nimewahi tena kutoa, nakumbuka mafundisho fulani kwamba Bwana ananyanyuliwa na mtu yule ambaye anakubali kushuka sana chini yake. Tunavyoshuka sana na kunyenyekea sana chini ya Bwana, chini yake, na yeye ndivyo anavyonyanyuka sana. Tunamnyanyua kwa sisi kushuka. Kuna watu ambao wananyanyuka na Mungu, anamkweza Mungu na yeye mwenyewe anajikweza. Hapana, tunashuka sana na Bwana anainuliwa sana. Tunampa sifa zote na tukuzo lote, na kwamba yeye pekee ndiye anayestahili. Na sisi tumeshuka sana, tumejikunyata hapo chini, tukiwa tumeinama chini kabisa katika magoti yetu na kumuinua. Kule ndio kulibariki jina la Bwana na si vinginevyo, sio kitu cha mazoea. Kwa hiyo ujuzi huu, hii ni sehemu ya ujuzi, ujuzi wa kujua kwamba yeye anatakiwa kuinuliwa sana na mimi ninatakiwa kushuka sana. Huku ndio kulihimidi jina lake Bwana. Kuhimidi ni neno lile lile ambalo linatumika katika Kiebrania, baraku, baraka ni neno lile lile, libarikini jina la Bwana. Sio kimchezo mchezo tu hivi hivi, lakini hiyo ndio ibada yenyewe, si ndio ibada hiyo? Kwa hiyo maisha yetu yote mazima yanakuwa ni ibada. Nyimbo zetu za sifa na shukrani zote ni za kumnyanyua Bwana, na sisi tunavyozidi kumnyanyua hatuna haja hata ya kusema kwamba tunajishusha, lakini jinsi tunavyomnyanyua kwa mioyo kabisa, nyua zetu, malango yetu yanapokuwa yamenyanyuliwa, na sisi katika nyua zetu tunaimba sifa na utukufu kwa Bwana. Yeye Bwana moja kwa moja katika hali zetu zote ananyanyuliwa juu, baraku, anabarikiwa, tunalibariki jina lake. Ujuzi huu ni ujuzi muhimu sana sana, ni ujuzi muhimu sana. Na katika mstari ule wa mwisho tunayafanya hayo yote kwa sababu tunajua kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele na uaminifu wake vizazi na vizazi. Maneno makubwa, maneno makubwa. Nani, kuna mwanadamu aliyoko hivyo? Kuna waliowahi kujipandisha juu wakajiona ni wakubwa na familia zao zikawa tawala kubwa za dunia, wakina Alexander Mkuu, wakina Kaisari, waliwahi kujinyanyua. Na hata katika nyakati zetu kuna watu wakiingia madarakani wanajiinua kweli kweli, lakini vyote vinapita. Na tena wengine wao sio kwamba ni watawala wema, ni watawala wabaya. Lakini Mungu wetu, kama tulivyotangulia kusema pale, kwamba yeye sisi ni watu wake, sio watu wake tu wa hivi hivi, sio kwamba ni watu wake tu, hapana. Ni sisi ni kondoo wa malisho yake. Anatujali, anatushughulikia. Ndipo tunapouona wema wake na tofauti yake na watawala wa ulimwengu. Ambapo Israeli alipokuwa anataka kupata mfalme, Mungu akamwambia Samuel, kawaambia watu hawa, huyu mfalme mnaye mtafuta atawakuda kweli kweli, atawanyang'anya mali zenu katika kile mnachokipata, atachukua watoto wenu na kuwatumikisha kama maaskari ili waweze kumlinda yeye na maslahi yake na vitu vile vyote ambavyo Samueli aliambiwa na Mungu. Hapana, Mungu wetu hayuko hivyo. Mungu wetu sisi kwake ni kondoo zake na kondoo wa malisho yake anayetulisha kwa wema kabisa kabisa, na wema wake haubadiliki, ni wema wa milele. Tena yeye pamoja na hayo yote, kila wakati milango iko wazi kwa ajili ya rehema zake, kutusamehe pale tunapomkosea na kwenda mbele zake kwa kumlilia. Na tunaambiwa kwamba sio kwamba ni rehema za siku moja tu. Unajua sisi tunaweza kuwa rehema kwa vipindi vifupi, na ukizidi kunikosea baadaye na kuambia bwana, juzi na jana alafu leo tena, hapana. Hapana. Kwa hiyo unanitumbua. Mungu wetu hatumbui. Mungu wetu akiendewa kwa utaratibu huu tuliouzungumza hapa nyuma katika mistari iliyopita, yeye tunapotaka kurejea kwake pale tulipokosa, anaturehemu. Na rehema hizo ni za milele, 7 mara 70, ikiwa ni kwa nia kabisa ya dhati, utu wa ndani, kwamba unatambua unataka kurejea kwa Baba. Yeye ni mwenye rehema na yeye hazikomi. Na nimewahi kuzungumza mahali pengine kwamba kweli Mungu wetu hasahau, hatusahau sisi, lakini kuna jambo moja tu ambalo analisahau, ni pale tunapomwendea kwa toba na msamaha wake anapoutoa kwetu. Anaisahau na kuifuta dhambi ile ambayo tumeitubia. Mungu anasahau pale. Rehema zake kwetu sisi ni za milele. Na neno lingine kubwa, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Mimi ninaweza kuwa mwaminifu kwa baba yako, lakini watoto tukawa tumeachana. Vizazi vinavyoendelea ikawa hata ukaribu ule na undugu na urafiki, hata ndugu pia wanapoteana wanapozidi kuongezeka vizazi. Mungu wetu hayuko hivyo. Yeye ni mwaminifu, anatunza maagano, anatunza ahadi zake kwa vizazi na vizazi, na mambo yale yote ambayo tumeyasema juu yake kwamba kwa nini anastahili sifa zetu na shangwe zetu, tunapoyafanya yale, kila kizazi kinapoyafanya yale, anakikumbuka na kukibariki, kwa sababu yeye ni mwaminifu vizazi hata vizazi, hana ukomo, ni Mungu wa milele, na kama alivyo wa milele, mambo yake yote ni ya milele. Na tukumbuke kwamba Zaburi hii inatukumbusha mambo makubwa, na ni zaburi ambayo iturejeshe kwa Mungu siku zote, kutugeuza sisi kuwa nyumba ya Mungu ya ibada, ambapo Mungu wetu ananyanyuliwa kwa kujua, kwa ujuzi kabisa, kwa kujua kwamba yeye ni Mungu wetu aliye mwema, yeye ni Mungu wetu mwenye rehema, yeye ni Mungu wetu aliye mwaminifu, na ni mwaminifu kwa vizazi hata vizazi. Kumwendea yeye kwa kumpigia shangwe, kumwendea yeye kwa utumishi wa furaha, kumwendea yeye kwa kuimba. Hili ni jambo lililo jema, na Mungu atubariki sana kwa zaburi hii ambayo siku hii ya leo ametupa, na ndio ambayo tumeifanyia matafakuri. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Wewe ndiwe ambaye umetufanya sisi sote, ndiwe uliyetuumba na sisi tu watu wako, tu watu wako na kondoo wa malisho yako.
Tunaomba utupe kibali siku zote kuingia malangoni mwako kwa kushukuru, kuingia nywani kwa kusifu, kuweza kulishukuru na kulihimidi jina lako takatifu, kwa sababu tunajua na tunakiri kwamba wewe ni mwema. Tunakiri kwamba wewe ni mwenye rehema milele na milele, na tena uaminifu wako haukomi, ni wa vizazi na vizazi. Tubariki kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amin.